Vitabu vya Kichawi sehemu ya kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii ni Vitabu vya Kichawi season ya kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Ilikuwa yapata mnamo mwaka 1709 katika nchi iliyofahamika kwa jina la Pondan. Ni eneo la himaya ya Ondani katika misitu minene yenye asili ya misitu ya Kiikweta. Alionekana kijana mwenye umri yapata miaka 19 ama 20. Alikuwa yuko peke yake msituni na farasi wake akijaribu kuchoma kitoweo alichotoka kukiwinda muda sio mrefu uliopita ndani ya misitu hiyo. Alionekana kwamba ni kijana asiyekuwa na wasiwasi, mwenye kujiamini, na huku alikuwa na shauku na nyama yake ipate kuiva aile vizuri kwa sababu njaa ilikuwa imemkamata vilivyo. Taratibu huku akiwa anaendelea kugeuza geuza kitoweo chake kwenye moto, mara ghafla alishtushwa na sauti ya farasi wake ikiwa inaashiria kama kuna tatizo linataka kumkabili. Taratibu aliuvuta ule mti uliokuwa na nyama aliyokuwa anaichoma na kisha akauchomeka ardhini kwa kuchomoa upanga wake uliokuwa kiunoni mwake, na kisha alianza kupiga hatua za mnyato kuelekea alipokuwa amemfungia yule farasi, na tena alikuwa makini kuliko kawaida. Uko wapi mwanaharamu wewe? Jitokeze basi nigawanyishe kiwiliwili chako na kichwa. Yule kijana alijisemea vile kwa sauti ya chini huku akiwa macho ameatua kuelekea katika miti iliyokuwa mbele yake. Taratibu alisimama mbele ya farasi wake huku panga lake lilikuwa mkononi. Alikuwa tayari kwa lolote ambalo litatokea. Kijana yule alionekana kwamba ni kijana shupavu na mwenye uhodari kupitiliza, kwa sababu kijana kama yeye, tena mwenye umri kama wake, basi angeweza kujiamini kiasi kile, na tena peke yake ndani ya misitu minene kama ile. Akiwa amesimama kwa umakini huku macho mbele mita 100 akijaribu kuangalia kwa umakini kama ataweza kugundua lolote, lakini hakuweza kuona chochote zaidi ya ukungu tu wa mvuke uliokuwa ukipanda hewani kwa joto lililokuwa linapatikana katika misitu ile. Umenitisha sana kijana wangu. Mbona umeanza kuwa mwoga kiasi hicho? Yule kijana alijikuta akiwa anamgeukia farasi wake na kumweleza maneno hayo, na huku alikuwa anamshikashika shingoni na panga lake taratibu akirudisha kiunoni, na ilikuwa ni baada ya kuhakikisha kwamba hakuna hatari yoyote iliyokuwa inamkabili. Lakini ghafla alipokuwa anataka kupiga hatua mahali alipokuwa anachoma nyama, ghafla akasikia sauti. Kijana, umetishika eh? Ilisikika sauti ya kiume iliyokuwa nzito nyuma yake na kumfanya ageuke kwa kasi kumwangalia ili apate kujua ni nani aliyekuwa amemvamia mahali pale. Alipogeuka tu alikutana na kundi la wanaume watano walikuwa wamemteka mwanamke mmoja aliyekuwa amefungwa kamba katika mikono yake, na tena alikuwa anavutwa na farasi aliyempanda mwanaume huyu aliyemsemesha kijana aliyekuwepo mahala pale. Labda hukutarajia ujio wetu muda huu? Yule jamaa aliendelea kumuuliza kijana maswali huku akiwa anashuka juu ya farasi na kumfunga kwenye mti uliokuwepo pembeni yake, na kisha akachomoa panga lake lililokuwa mgongoni mwake. Sina wasiwasi wala hofu yoyote ile, na ndio maana mmenikuta katika misitu hii niko peke yangu. Yule kijana alizungumza vile huku akiwa anashika panga lake lililokuwa bado liko kiunoni mwake. Unadhani utaweza kusalimika mbele yetu? Jamaa alikuwa anamuuliza vile maswali kijana, na huku alikuwa anaenda kuchomoa ule mti uliokuwa na nyama ya yule kijana na kuanza kuonja huku akiwa anamwangalia usoni. Ningekuwa na hofu na usalama wangu, basi ningekuwa nyuma ya msafara wa wazazi wangu, lakini sina hiyo hofu kabisa katika moyo wangu, na ndio maana katika misitu hii yote niko peke yangu. Yule kijana aliendelea tu kumjibu yule jamaa huku akiwa anaonyesha kujiamini kupita kiasi, na tena alikuwa anasogelea taratibu alipokuwa amesimama adui yake. Inaelekea kwamba uko vizuri sana katika masuala ya uwindaji kijana eh? Jamaa alizungumza vile huku akiwa anatafuna kipande cha nyama na kisha kujilamba vidole, na kisha wenzake wakianza kumzunguka yule kijana ili wapate kumdhibiti. Kijana hakuweza kujibu chochote, aliwaangalia tu adui zake na kugundua kwamba hawakuwa na nia nzuri na yeye, na hivyo ikampasa awe makini sana kusudi wasije wakamdhuru. Kwenye hilo begi lako umebeba nini? Yule jamaa alizungumza vile huku akiwa analinyosha kidole begi la ngozi alilokuwa nalo yule kijana mgongoni.
Huna mamlaka yote ya kujua kitu chochote ambacho nimekibeba. Kijana alizungumza vile huku akiwa anachomoa panga lake kiunoni, maana alikuwa ameshagundua kwamba hakuna usalama tena katika eneo hilo. Oh. Relax. Kijana, sisi hatuna nia yoyote ya kukudhuru. Yule jamaa alizungumza vile huku akiwa anaitupa ile nyama kwenye moto na kumsogelea kijana huyo aliyesimama katikati yao. Usijaribu kunisogelea na wala usijaribu kabisa kunigusa. Kijana alizungumza vile huku akiwa analishikisha panga lake kwa mikono yote miwili tayari kwa lolote ambalo litatokea. Unaitwa nani? Akamuuliza huku akiwa anampa ishara wenzake watulie kwanza. Naitwa Deus Karius. Kijana alijibu vile huku akiwa anageuka nyuma kuangalia adui zake. Jamaa wakajikuta wakiwa wanacheka kwa dharau sana mara baada ya kusikia jina la yule kijana, na tena wakaanza kumtania kwa kumdhihaki. Hauna mamlaka tena katika eneo hili kijana, maana hauna nguvu tena. Hata jina lako pia haliogopeshi tena kama zamani. Yule jamaa alizungumza vile akiwa anamuwai na kumpiga na mpini wa upanga wake, na kisha kijana akaenda chini. Wale jamaa wengine waliishia kumcheka tu kijana huyo. Nisikilize kwa umakini sana kijana. Ufalme wa baba yako ulishaisha zamani sana. Sasa kwa usalama wako, tupe kila kitu ulicho nacho na wewe uendelee na safari yako. Ila jamaa alisita kidogo na kisha akamwangalia yule mwanamke waliokuwa wamemfunga mikono yake, na kisha akamrudia tena kijana Deus. Ila kama hutaki, basi tutavichukua vitu vyako vyote kwa lazima, halafu utakuwa mateka wetu na kisha tutaenda kukuuza kwa Deseus, maana unatafutwa kwa dawa nono sana. Yule jamaa alizungumza vile kwa akiwa anamwachia kwa kumtupia chini pembeni ya mti. Chaguo ni lako kijana. Ni bora mchukue roho yangu kuliko kuwapa vitu ambavyo niko navyo. Yule kijana alizungumza vile huku akiwa amechukia na sura ameikunja kama kalambishwa kinyesi au shubiri. Kabla jamaa hajakaa sawa, Deus akamrukia shingoni na kisha akamng'ang'ania shingo yake kwa meno, huku jamaa akipiga kelele za kuashiria maumivu makali aliyokuwa anayapata. Wenzake walipokuja kustuka walimuona Deus anatema kipande cha nyama alichokuwa amenyofua shingoni mwa mwenzao ambaye ndiye alikuwa kiongozi wao. Jamaa akiwa anagaragara pale chini huku damu zikiwa zinamtoka kama bomba. Jamaa akiwa bado anagaragara pale chini huku damu zikiwa zinamtoka kama bomba. Haraka haraka Deus alikita upanga wake kifuani na kisha kumchoma barabara hadi damu zikaanza kumrukia usoni. Wenzake hawakutaka kabisa kupoteza muda, ikawabidi waanze kumshambulia Deus, lakini ilikuwa ni tofauti na matarajio yao kwa sababu alimkuta kijana ameiva kisawasawa. Yani kwa miili ya wale jamaa ilivyokuwa ni mikubwa, alafu ukija kulinganisha na mwili wa kijana Deus, unaweza ukakataa kabisa ukiambiwa kwamba jamaa walizidiwa na wakaishia kuchinjwa kama kuku mbele ya yule binti aliyekuwa amefungwa kamba mikononi. Majamaa yalikuwa ni makubwa, Deus alikuwa na mwili mdogo tu, lakini aliweza kuwashinda na kuwachinja wote. Akiwa ametapakaa damu usoni mwake hadi katika nguo zake, Deus alishomeka panga lake huku akiwa anaangalia nyama yake iliyokuwa ikiungua kwenye ule moto. Taratibu akajisogeza hadi kwenye ule moto na kisha kuitoa, na kisha akaing'ata kwa hasira licha ya kuwa ilikuwa ni ya moto sana, na huku ikamfanya yule dada ashangae, maana sio kukomaa kwa midomo ile. Deus akachomoa kisu chake kidogo, akasogea mpaka pale ambapo alikuwa amekaa yule msichana, akaanza kuzikata kamba za mikononi mwake. Sasa uko huru, alizungumza vile Deus huku akiwa anaendelea kutafuna tu nyama yake. Asante, yule binti alijibu vile huku akiwa anashikashika tu mikono yake asiamini bado kama kweli alikuwa huru. Katika himaya ya Ondan kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Haiwezekani kabisa mtoto mdogo kama yule watoroke watu wazima kama nyinyi mliyepigana vita vikali, eti leo hii mtoto wa miaka 18 wazidi kiakili. Mfalme wa himaya ya Ondan alizungumza vile kwa ghadhabu sana, huku akiwa anaingia katika ukumbi wake maalum wa kufanyia vikao. Askari wake wote walikuwa wamesimama tu huku vichwa vyao wamevinamisha chini kuashiria heshima na pia kuonyesha uoga mbele ya mfalme ambaye mtu akikosea basi alikuwa hakawi kabisa kumpa adhabu mbaya. Mlikuwa mnafanya kitu gani sasa? Aliuliza vile kwa ukali huku akiwa anajitanda vizuri shuka lake la rangi nyekundu na kusimama mbele ya askari wake mmoja. Ninapouliza swali huwaga napenda sana nipate majibu na sio mtu anikalie kimya. Mfalme alizungumza vile huku akiwa anachomoa upanga wa yule askari aliyesimama mbele yake na kisha akamchoma na utumboni. Nani mwingine asiyekuwa na majibu ya maswali yangu?
Mfalme akauliza vile huku akiwa anageuka kwa kasi kwa askari waliokuwa wamesimama nyuma yake, lakini hakuna hata mmoja aliyejaribu kujibu wala kutikisa kichwa kwa sababu moto wake ulikuwa na ufahamu. Dakausi, mfalme akaita vile kwa sauti ya juu huku akiwa analitupa lile panga lililokuwa limetapakaa damu, na akapanda ngazi kuelekea kwenye kiti chake cha kifalme, na huku alikuwa anaendelea tu kujifutafuta damu katika mikono yake kwa kutumia kitambaa cheupe na kukirusha pembeni. Wakati mfalme akiwa anakaa kwenye kiti chake, huko nako Dakausi akawa ameingia akiwa na ukakamavu mkubwa sana, na sare zake za kiaskari zilikuwa ni za chuma, na huku kofia yake alikuwa ameibana kwenye kwapa la mkono wake wa kulia, na mkono wa kushoto alikuwa ameuegesha kwenye mpini wa panga lake. Niko mbele yako mtukufu mfalme. Kwa unyenyekevu mkubwa Dakausi alizungumza vile, aliinamisha kichwa chake chini kwa kutoa heshima mbele ya mfalme. Nahitaji kitabu alichotoroka nacho Deus, na kupatia siku 3 kitabu kiwepo hapa, na ikiwezekana na kichwa chake uje nacho hapa. Mfalme alizungumza vile huku akiwa ameukunja uso wake kuashiria amechukizwa sana, na alikuwa anazungumza kwa msisitizo kweli kweli. Itafanyika kama ulivyoagiza mtukufu mfalme, alizungumza vile huku akiwa anainama na kugeuka taratibu, akaondoka usoni mwa mfalme Deseus Padiki aliyekuwa amechafuka vibaya. Hiyo ndiyo ilikuwa ni himaya ya Ondan, na huyo ndio alikuwa ni mfalme wake machachari mwenye roho mbaya na ya kikatili kweli kweli. Kwa ufupi ni kwamba hii ndio himaya kubwa kuliko himaya zote katika nchi ya Pondani. Ilikuwa inakaliwa na kabila la Denses, japo makabila mengine yalikuwepo mengi tu, lakini tangu utawala wa mfalme Deseus uingia madarakani, maisha yao yalikuwa ni ya shida na ya kitumwa kutokana na ubaguzi aliyokuwa anaufanya mfalme Deseus, na huku akiwa anajinadi kwamba kabila lake lililetwa duniani kusudi litawale makabila mengine. Kabla ya utawala wa mfalme Karius Padiki kupinduliwa na mdogo wake ambaye ndiye huyu mfalme Deseus Padiki, himaya hii ya Ondani iliunda nchi moja kwa kuungana na himaya nyingine ndogo ndogo. Lakini baada ya mfalme Karius kuuawa na mdogo wake, himaya nyingine ndogo ndogo zikaamua kujitoa na kujitegemea zenyewe, na hii ilikuwa ni kwa sababu masuala ya ubaguzi wa makabila yalianza. Na sasa katika kabila kuu mbili, yani kabila la Kenses pamoja na kabila la Denses, kujiona kwamba wao ndio makabila makubwa kuliko makabila mengine. Himaya hii ilikuwa ni himaya kubwa kuliko himaya nyingine zilizokuwa zinaunda nchi ya Pondani, na ilikuwa ni kama ikulu ya nchi, kwa maana mtu atakayechaguliwa kuwa mfalme basi ni lazima aje akae Ondani. Tangu ufalme uchukuliwe kutoka katika familia ya kabila la Kenses miaka 500 iliyopita, hakuna kabila lingine lolote lililoweza kuongoza nchi ya Pondani mpaka kufikia hatua ya kuvunjika. Ni himaya ilikuwa inapatikana kaskazini mwa Pondani, na ilikuwa imebarikiwa kuwa na kila kitu: ardhi safi, misitu mizuri, mito na mabonde ya kutosha, na pia watu wake walikuwa ni wachapakazi kweli kweli. Kabila hili la Denses wao walikuwa ni maarufu sana kwa uhunzi na ukulima, lakini pia walikuwa wanajiita kabila la watawala wa dunia. Yaani walikuwa wanajikuta wanajiamini kupita maelezo. Ilifika hatua mpaka wakajiita wana uwezo mkubwa kulinganisha na uwezo wa Mungu. Yaani neema ikizidi sana, mtu ukawahi kukufuru, na hiyo ndiyo maana ya hawa watu wa kabila la Denses. Japo ilikuwa ni miaka ya zamani sana, lakini himaya ya Ondani ilikuwa imejengeka vizuri, tena kwa mijengo mizuri ya mawe iliyochanganya na chokaa yenyewe, yaani sio hizi chokaa zetu za kuungaunga. Na kuna simenti ilikuwa inatumika zama hizo, ilikuwa sio ya kokoto, maana ilikuwa inashika sana. Hata jengo likae miaka 1000 haliwezi kutetereka wala kuanguka wala kupata nyufa. Mji ulikuwa umejengeka vizuri sana, na hiyo ikulu yake tu ilikuwa imejengwa pembeni ya mji kidogo, kando kando ya bahari iliyokuwa inatenganisha himaya mbili, yani himaya ya Ondani pamoja na himaya ya Wendani iliyokaliwa na kabila la wachawi wafahamikao kama Aosi. Kusini mwa Ondani kulikuwa na misitu minene iliyofungamana na iliyochukua eneo kubwa mpaka karibu na himaya ya Jevani. Ilikuwa inatawaliwa na mfalme aliyefahamika kwa jina la Jokausi. Himaya hii ilikuwa inatawaliwa na mfalme aliyekuwa anajulikana kwa jina la Jokaus Kalik, na alikuwa na asili ya kabila la watu wa Jene, na alikuwa na asili ya kabila la watu wa Jenesi. Na kwa upande wa magharibi mwa Ondani kuna miti na misitu midogo midogo iliyochukua eneo kubwa hadi karibia na jangwa lililokuwa linafahamika kama jangwa la Pikos.
ambalo ndilo jina la muasisi wa himaya nyingine ya Ponan. Ponan ilikuwa ni himaya iliyokuwa inakaliwa na kabila la Picos, na pia jina la kabila hili linafanana kabisa na muasisi wa himaya hiyo. Mfalme wa himaya ya Ponan alikuwa anafahamika kwa jina la Osusa Derek Picos, na ilikuwa ni lazima mtu wa kabila hili mwisho wa jina lake kutumia jina la kabila lako ama muasisi wa himaya yako. Walikuwa wanaamini kwamba jina hilo litawapatia bahati kama ilivyokuwa kwa muasisi wao. Kwa upande wa mashariki mwa himaya ya Ondani ndipo ilipokuwa inapatikana himaya ya Sedan, na ndiyo himaya iliyokuwa inapingana vikali na himaya ya Ondani katika kuitawala nchi ya Pondani, na ndiyo himaya iliyokuwa inafuata kwa ukubwa baada ya Ondani. Kiongozi wa himaya hii ya Sedan alikuwa ni mwanamama aliyekuwa anaitwa Mandeli Donius Karius, ambaye huyu ndiye aliyekuwa mke wa aliyekuwa mfalme Karus Padik, aliyeuawa na ndugu yake Bwana Decius Padik. Mwanamama huyu alikuwa ni mtu wa jamii ya kabila la Kinsesi, na ndiye alikuwa ni mama mzazi wa kijana Deus Pius pamoja na mabinti wengine wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Nandel na mwingine alikuwa anaitwa Wanel. Katika himaya ya Sedan, malkia aliyekuwa anaitwa Mandeli alionekana amekalia kiti chake cha utukufu huku kaka zake wawili wakisimama mbele yake. Ilikuwa inaonyesha kwamba kuna jambo wanateta la kuhusiana na himaya yao. Focus, Malkia aliita vile kwa kufoka huku akiwa anasimama na kumkazia macho kakake aliyekuwa anaonekana akiongea kwa dharau. Hata ukichukia, lakini nilichokueleza ndio kitu cha msingi hicho. Focus alizungumza vile huku akiwa anamwangalia mdogo wake aliyefahamika kwa jina la Defuse. Kumbuka kwamba mimi ndio mwenye mamlaka na hii himaya. Malkia alifoka vile huku akiwa ameyatoa macho yake kwa hasira kweli kweli. Mamlaka? Focus aliuliza vile kwa mshangao sana huku akiwa anamimina pombe kwenye glasi yake ya bati. Mamlaka gani kwa mfano? Alizidi kuuliza vile huku akiwa anakaa kwenye kiti. Haona mamlaka yoyote ya kututawala sisi watoto wa kiume. Defuse alidakia huku akiwa anamnyosha kidole dada yake. Nilirithishwa na baba. Mandeli alijitetea vile, lakini akakatishwa na Deus. Baba alishafariki na hayupo tena. Baba yangu hajafa. Aliyekufa labda ni baba yenu nyie, na siwezi kukubaliana na nyie kwa sababu sijaona maiti yake. Mandeli alizungumza vile huku akiwa anasimama na kuondoka kwa ghadhabu. Baada ya kukwaruzana na kaka zake, bibi Mandeli aliamua kwenda chumbani kwake kujipumzisha, na huku baadhi ya wahudumu wake wakijaribu kumkandakanda mwili wake ili apate kuwa sawa. Akiwa anaendelea bado kuchuliwa na kukandwa, mara mlango wa kuingilia chumbani mwake ukagongwa, na bila kuchelewa kijana wake aliyekuwa anaitwa Pius Karius Padik aliingia huku akiwa kama kachanganyikiwa vile. Una tatizo gani? Mandeli akamuuliza vile mwanaye huku akiwa anajaribu kujifunika vizuri mwili wake, na alikuwa anawaamuru wale vijakazi wake wamwache. Tupishe kidogo tafadhali, alizungumza vile huku akiwa anasimama na kummiminia mwanaye pombe kwenye bilauri maalum ya kifalme. Bado mambo hayajakaa sawa kabisa mama, Pius alizungumza vile huku akiwa anapokea ile glasi ya pombe na kupiga fundo moja na kuiweka mezani, na kisha aliketi kwenye kiti kilichokuwa karibu na kitanda cha mama yake. Haupaswi kabisa kukata tamaa wakati mama yako niko hai mwanangu, Mandela alizungumza vile huku akiwa anamwangalia mwanaye jicho la kumwaminisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Mimi ndiye mtawala wa hii himaya, na ninaamini kwa 100% kwamba babu yenu bado yu hai, na kama yu hai basi himaya itatawaliwa na Pius Karius Padik mpaka azima yetu itakapokamilika. Mwanamama Mandela alizungumza vile kwa msitizo sana, huku macho akiwa ameyatoa balaa. Unaambiwa kwamba enzi hizo hakukuwa na umeme, lakini jumba la kimalikia lilikuwa linameremeta kwa mioto iliyokuwa imewekwa kwenye kuta kwa kutumia vifaa maalum kama mwenge, vikifanya kuta zipendeze na kuwa kivutio kikubwa sana pindi inapofika nyakati za usiku. Mavazi waliokuwa wanayavaa enzi hizo sio kama haya mavazi yetu ya miaka hii. Wao mara nyingi walikuwa wanavaa nguo za sufi, kwa askari walikuwa wanavaa nguo za chuma kama vile leza ambazo zilikuwa zinashonwa kwa ustadi mkubwa sana, na tena zilikuwa zinaongezwa na baadhi ya mapambo ya madini mbalimbali. Nahitaji kabila la Kenses kuwa kabila kubwa na litapakae kote ulimwenguni, na kabila zingine zote zitoweke katika ardhi hii. Mwanamama Mandeli alikuwa anazidi kummezesha sumu kijana wake huku akiwa anamlazimisha kuendelea tu kunywa pombe. Na kwa kigezo hicho sasa hakuna mtu yeyote atakayeweza kukamilisha hili swala isipokuwa ni wewe tu kijana wangu Simba.
Na ndoto yangu ni kuona kwamba wewe unakuwa mtawala wa huu ulimwengu. Mandela alizidi kuzungumza vile kwa akiwa anampiga piga mwanae mgongoni kuashiria hakuna kitakachowazuia. Himaya ya Wandeni. Himaya hii ya Wandeni ilikuwa imezungukwa na maji pande zote. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba ilikuwa ni kisiwa kinachopatikana kaskazini mwa himaya ya Ondani. Kilikuwa ni kisiwa cha aina yake, kwa maana majengo yake yalijengwa juu ya miamba iliyoweza kuchomoka kwenda juu kutokea baharini. Kilikuwa ni kisiwa kikubwa, na licha tu ya kuwa kisiwa, lakini pia wakazi wa hicho kisiwa waliweza kujenga ukuta mrefu uliozunguka kisiwa kizima. Waliacha njia sehemu moja tu ya kuingilia kisiwani humo kwa ajili ya usalama wa kisiwa hicho. Kabila maarufu lililokuwa linapatikana katika kisiwa hicho cha Wandeni lilikuwa ni kabila la Ausi, ambalo ndilo kabila lililokuwa likiogopwa sana na wachawi. Yaani unaambiwa kwamba katika kabila hili uchawi kwao ilikuwa ni kama mila, na usithubutu kabisa kumchokoza mtoto mdogo wa kabila hilo, unaweza kupata tabu sana. Kwa maana wao mtoto anapozaliwa tu basi anakabidhiwa uchawi wake ili kusudi umsaidie kujilinda. Sasa wewe toka zako huko kwenu Tandale, ufike hapo upige mtoto wa mtu uone atakavyokuvimbisha tumbo. Katika ngome kuu ya himaya ya Wendani, huku moto mkubwa ukiwaka katikati ya kundi la watu takriban 20, walionekana wazee na vijana baadhi. Tena ilionekana wakijadili kitu muhimu sana. Tayari hali ya usalama imeshachafuka na hakuna cha kusubiri katika hili. Malkia wao aliyekuwa anajulikana kwa jina la Fekas alizungumza vile huku akiwa ameshikilia fimbo yake ya kichawi iliyokuwa juu ya matawi yenye majani mabichi, utadhani yapo kwenye mti uliopandwa ardhini, na kumbe alikuwa ameyashikilia tu mikononi. Unaambiwa kwamba hayo majani yalikuwa hayakauki kabisa, japo yalikuwa hayamwagiliwi maji, na wala hiyo fimbo aliyokuwa ameishikilia ilikuwa haina mizizi. Na siku ukiona kwamba yanaanza kunyauka, basi jua kwamba huyo malkia anaumwa, na siku akifa jua kwamba hayo majani yatakauka na kuanguka chini, na kisha baada ya malkia kuzikwa, basi hayo majani yataenda kuota yenyewe kwenye fimbo ya mmoja wao, na pale pale kabila zima watamsujudia mtu huyo kwamba ndiyo kiongozi wao. Hayo ndiyo ilikuwa ni mambo ya kabila la Aus wanaopatikana katika himaya ya Wendani. Duniani kuna mambo, na mambo yenyewe ndiyo haya yanayopatikana katika kabila hili la Aus. Kesho asubuhi na mapema kila mmoja wetu aje na kinga dhidi ya himaya yetu ili kusudi maadui zetu wasije wakatuvamia kirahisi. Malkia wa Wendani aliendelea tu kunguruma mithili ya simba jike aliyekuwa amejeruhiwa, na huku ile fimbo yake mkononi ilikuwa haitulii, muda wote ilikuwa anacheza cheza tu. Wakati wakiwa wanaendelea na kikao chao, mara ghafla kaingia mwenzao kichawi huku akiwa amemshikilia binti aliyefahamika kwa jina la Nanderi Karius Padik, ambaye naye pia alikuwa ni binti wa mfalme Karius Padik aliyeuawa na ndugu yake. Na ikumbuke kwamba binti huyo pia ni mtoto wa mwanamama Mandeli. Nanderi ndiye alikuwa ni mtoto wa mwisho kuzaliwa kati ya watoto wa mfalme Karius, na alikuwa bado na miaka 7 tu, lakini aligundulika kwamba alikuwa na uwezo mkubwa sana wa asili wa kichawi kutoka kwa Mungu wake. Wendani, nguvu ya ulimwengu. Yule mchawi aliyetwa na Nandeli alitoa salamu hiyo, na huku akiwa anaikita fimbo yake ardhini akiashiria heshima kwa malkia wake. Una habari gani mpya? Na huyu uliye naye ni nani? Malkia aliuliza vile huku akiwa anamkazia macho Nandeli aliyekuwa ameinamisha kichwa chake chini pembeni ya yule mchawi aliyekuwa amemleta katika eneo hilo. Huyu ni binti wa aliyekuwa mfalme wa Ponda na himaya ya Onda ni Bwana Karius Padek. Anaitwa Nader Karius. Yule mchawi alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Nandeli aliyetulia tuli huku nywele zake zikiwa zimetibuka na kufunika uso wake. Malkia aliguna tu huku akiwa anasogea taratibu mahali pale ambapo Nandeli alikuwa amesimama. Alikuwa anamkazia macho hatari sana. Nahisi utakuwa umefanya jambo jema sana kumleta hapa huyo binti. Malkia alizungumza vile kwa akiwa anamzunguka Nandeli kuashiria kwamba anamkagua. Hii ni moja kati ya hatua ya kuvipata vitabu tunavyovihitaji katika himaya yetu. Malkia aliendelea kujisemea vile kwa sauti ya chini yenye kunguruma mpaka aliposimama mbele ya Nandeli, na huku minong'ono kutoka kwa wale wachawi wengine ikisikika huku wasijulikane walikuwa wananong'ona kitu gani. Wote kimya. Malkia alifoka vile kwa hasira mpaka moto uliokuwa unawaka ukaongezeka kuwaka kana kwamba ulimwagiwa mafuta ya taa ama petroli, na watu wote walikaa kimya huku akiwa anamwangalia Malkia kwa nidhamu kubwa sana. Wakati hayo yote akiwa anaendelea, binti ama msichana Nandeli yeye Alikuwa ametulia tu kwa akiwa anashuhudia yote, na huku katika moyo wake alikuwa anajawa na hofu sana juu ya usalama wake. Nahitaji huyu msichana atunzwe hapa mpaka siku tutakayofanya biashara yenye faida kwetu. Awe kwenye mazingira mazuri, maana akipata madhara huyu binti hatutaweza kuvipata vitabu ambavyo tunavitafuta kwa muda mrefu sasa. Malkia aliendelea kutoa maagizo huku akiwa anatumia sauti nzito yenye kutetemesha mpaka utumbo. Kila mmoja afanye kazi yake, lakini leo nahitaji mlete kile ambacho nimewaagiza. Na Desas, Malkia alizungumza vile huku akiwa anamgeukia kijana mmoja aliyekuwa ametulia muda wote akiwa anamsikiliza tu Malkia kwa umakini. Yule mvulana alisimama huku mkononi akiwa na fimbo yake, na kisha akasogea hatua chache mbele karibu na mahali alipokuwa amesimama malkia wake, na kupatia jukumu la kumwangalia huyo binti na uhakikishe hakosi chochote ambacho anahitaji. Malkia alizungumza vile na kisha akamgeukia yule mchawi aliyekuwa amemleta Nandele. Nahitaji upeleke ujumbe kwa Malkia Mandele kwamba mwanaye tunaye, na kama atahitaji mazungumzo basi sisi tuko tayari, lakini kwa sharti moja tu la kutupatia vitabu. Alipomaliza kuzungumza hivyo, akaugeukia ule moto kwa kasi na kisha akalipuka hewani. Ulipokuja kuzima hakukuwa na mtu tena zaidi ya Nandele na yule kijana aliyekuwa amekabidhiwa kwamba amtunze. Nifuate. Ilisikika sauti ya yule kijana ikimwamrisha Nandele huku akiwa anatokomea kwenye jumba moja kubwa lililokuwa limejengwa kama pango, na mkononi alikuwa ameshika kijinga cha moto kilichokuwa kinawaka kama mwenge, maana ilikuwa ni usiku sana. Nandele licha kuwa na uoga katika moyo wake, lakini hakuwa na budi kumfuata yule kijana kwa maana alikuwa ni mgeni mahali pale. Msituni kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Unaitwa nani? Deus alimuuliza yule binti aliyemuokota mkononi mwa wale waporaji wa misituni. Naitwa Isabela. Yule binti alijibu vile kwa akiwa anajifunika vizuri shuka alilokuwa amepewa na Deus kwa ajili ya kuzuia baridi kwa usiku ule. Deus alimwangalia Isabela na kisha kaendelea kuchochea kuni kwenye moto uliokuwepo katikati yao ukiwasaidia kuwapatia patia joto. Ni kweli kwamba baba yako aliuawa na ndugu yake? Isabela aliuliza swali kwa akiwa anamwangalia Deus ambaye yeye alikuwa anajaribu kugeuza geuza nyama ya sungura aliyokuwa anaiandaa kwa ajili ya chakula cha usiku. Deus hakujibu lile swali zaidi ya kuishia kumwangalia Isabela. Akamrushia kikopo cha bati kilichokuwa kimejaa pombe ili aendelee kunywa kwa ajili ya kuongeza joto mwilini. Mimi situmii kilevi, Isabela alizungumza vile kwa akiwa anamrushia Deus kile kikopo. Deus akakidaka huku akiwa anaonyesha kumshangaa. Unatokea wapi? Deus aliamua kumuuliza wapi alipokuwa ametokea Isabela, kwa maana watu wa asili ya Ondani walikuwa ni wanywaji sana wa pombe, na hata jina lake pia Isabela lilikuwa linaonyesha kwamba kwa mwenyeji wa nchi ya Pondani, kwani majina yao yalikuwa yanaendana endana. Kadri siku zinavyozidi kwenda, najua utazidi kunifahamu na utajua nimetokea wapi pia. Isabela alizungumza vile kwa akiwa anamwangalia Deus kwa jicho lenye udadisi, lakini akajikuta akiwa anapewa kipande cha mnofu ili apate kupoza njaa. Himaya ya Gevani. Himaya hii inapatikana kusini mwa himaya ya Ondani na inakaliwa na kabila la Geses lililoongozwa na mfalme Jekos Kalik, ama wengi walikuwa wanapenda sana kumuita mfalme mpole aliyejawa na hekima, na kwa kupitia yeye himaya yake iliweza kuitwa Shimo la Hekima. Mfalme Jekos mara nyingi alikuwa anapenda sana kufanya mambo kwa kutumia busara na hekima, na huku alikuwa anajali sana watu wa himaya yake bila kuangalia kabila, maana himaya yake iliweza kukaliwa na kabila tofauti tofauti bila ubaguzi. Fahari kubwa ya himaya hii ilikuwa ni kubarikiwa watu wenye busara na wenye upeo mkubwa sana wa kuchanganua vitu. Himaya ya Gevani ilikuwa ni himaya iliyojengeka katikati ya bonde lililokuwa limeundwa kwa milipuko ya volkano miaka mingi iliyopita na kufanya mji wa Gevani kuwa mji uliojengwa shimoni, au unaweza kusema kwamba ni mji uliojengwa kwenye beseni. Na kwa kijiografia hiyo iliweza kuwasaidia sana wakazi wa himaya hii kujilinda dhidi ya watu wabaya, kwa sababu walinzi wao waliweza kukaa juu ya milima na kufanikiwa kumuona adui yoyote kwa mbali kabla ya kuingia katika mji huo. Lakini pia kabila hili la Genesi lilikuwa linasifika sana kutoa watumwa wengi katika himaya ya Ondani na himaya ya Sedani. Hii ni kutokana na watu wake kuwa wapole sana. Amani ya himaya yao Iliwafanya watu wote waliokuwa wanakimbia mapigano katika himaya zao wakimbilie Gevani ili kupata amani. Na ndio maana himaya hii ya Gevani ilionekana kuwa na wakazi wa makabila mbalimbali, tena wakiishi kwa amani na furaha. Wewe, mbona unalala lala hapa? Haujala? Askari mmoja wa Gevani alimuuliza mwenzake aliyekuwa akisinzia sinzia ovyo. Ah, wajua kwamba bado asubuhi bwana. Yule askari aliyekuwa anasinzia alimjibu vile mwenzake huku akiwa anafikicha fikicha macho yake, lakini ghafla akasikika askari mwingine pembeni yao. Wale kule porini ni wakina nani wale? Yule askari aliuliza vile huku akiwa anajaribu kuwaelekeza wenzake. Walipoangalia kwa makini, waligundua kwamba kuna kikundi cha watu watano wakilandalanda msituni huku wakionekana wanachunguza kitu. Sasa unazubazuba kitu gani hapa? Hebu tuwataarifu mapema wakakamatwe. Yule askari aliyekuwa anasinzia mwanzo alizungumza vile huku akiwa anasimama na kushuka taratibu kutoka kule mlimani. Hazikupita dakika 10, jamaa walifanikiwa kuwateka wale maadui zao watano, na tena walikuwa wamevaa sare za jeshi la himaya ya Onda, ni kuashiria kwamba walitumwa kuja kupeleleza himaya ya Gevani. Wapelekeni ndani hao. Askari mmoja alisikika akiwa anawaamrisha wale askari waliowakamata maadui zao. Lango likafunguliwa na jamaa wakaingizwa mpaka mbele ya mfalme Jokausi waliyemkuta amekaa kwenye kiti chake huku akiwa amejifunika shuka lake vizuri jeupe. Nadhani mmefika muda mwafaka sana. Mfalme alizungumza vile kwa akiwa anaangaza vizuri kuangalia adui zake. Na ni kiongozi wa kundi lenu? Mfalme alizungumza vile huku akiwa anakunywa juisi ya dhabibu na kuweka kikombe pembeni, na huku jamaa mmoja akiwa anasogea mbele kati ya wale watu watano akiashiria kwamba yeye ndiye alikuwa ni kiongozi wao. Usitaki kuniambia kwamba mfalme wako Bwana Decius ndiye aliyewatuma kuja kulichunguza? Mfalme aliuliza vile huku akiwa anamwangalia kwa makini sana yule jamaa. Unaitwa nani? Naitwa Kukasi. Yule jamaa alijibu vile huku akiwa anaonyesha hali ya kujiamini, kwani alikuwa anajua fika kwamba himaya hii huwa hawana masuala ya kumwaga damu, ilikuwa ni amani tu imetawala. Kukasi. Mfalme akalitamka jina hilo huku akiwa na tabasamu. Unadhani kwamba mlikuwa sahihi kufanya mlichokuwa mnafanya hata kama mmetumwa na mfalme wenu? Aliuliza vile kwa akiwa anawapatia amri askari wake wawafungue kamba walizokuwa wamewafunga mikononi. Himaya yetu imekataa kabisa kujihusisha na mapigano yoyote yale, na tukachagua maisha yetu tunayozani ni sahihi kwa upande wetu. Je, mna mpango wa kutuvamia? Mfalme akazidi kuuliza vile kwa akiwa anasimama na kusogea mbele ya Kukasi. Hatuna mpango huo. Nitawaamini vipi kama mna mpango wa kutuvamia? Mfalme akauliza vile kwa akiwa anawasihi wakae kwenye viti. Sawa, mnaweza mkawa hamna huo mpango kweli, lakini vipi ikiwa ndo mpango wenu huo wa kuja kutuvamia? Mfalme alizungumza vile na kisha akamgeukia ghafla yule kiongozi wao Bwana Kukasi mpaka alishtuka. Kuna watu wa makabila mbalimbali katika himaya hii. Naweza kusema kwamba kuna Genes, kuna Kenses, kuna Denses, kuna Aus pamoja na Picos. Nadhani ndio hivyo, si ndio? Aliwauliza vile watu wale, na wakawa wanaitikia tu kwa vichwa bila kutia neno lolote lile. Inakuwaje mkija kuvamia halafu mkakuta watu jamii ya Denses wako nje na mkaanza kuwavamia na kuwaua hao kabla ya kutufikia sisi na makabila mengine yaliyoko hapa? Mfalme aliendelea kuwachimba huku kila mmoja akiwa ametulia na kuangalia na tu kwa aibu. Uchaguzi ni juu yenu, kuja kutuvamia au na sisi tukawachinja watu wa jamii yenu kwanza, ili kuwasaidia mtakapokuja msiwaue watu wa jamii yenu, mtuue sisi tu. Mfalme alizungumza vile huku akiwa anarudi kwenye kiti na kuwafanya ishara ya kufikiria kwa kina. Baada ya masaa mawili kupita, alionekana Kukasi akipanda farasi na kurudi Ondani. Alikuwa amewaacha wenzake wakishikiliwa na mfalme Jokausi mpaka atakaporudisha majibu aliyokuwa ametumwa. Himaya ya Ponan. Himaya hii ilikuwa ikiongozwa na mfalme aliyekuwa anafahamika kwa jina la Osusa Derrick, na sifa yake kubwa mfalme huyu ilikuwa na unafiki, uongo na kigeugeu. Yaani dakika mbili akawi kukugeuka na kukuuza pindi anapoona mambo yake hayamnyokei. Sisi Waswahili tunaweza kumuita kwamba ni ndume kuwili. Himaya hii ya Ponani ilikuwa imebarikiwa kuwa na jeshi lenye nguvu na imara lililokuwa linafanya himaya nyingine kuliogopa hata kulivamia.
na kutaka kuungana nalo kwa ajili ya kuvamia himaya nyingine. Kipindi hicho kabla ya nchi ya Pondani kuvunjika, asilimia kubwa ya jeshi lilikuwa limeundwa na kabila la hawa watu, na hata mfalme wao pia ndiye aliyekuwa amri jeshi mkuu. Lakini shida kubwa ambayo ilikuwa inawakabili watu hawa ilikuwa ni ukame, maana walikuwa wanaishi katikati ya ardhi kame yenye asili ya nusu jangwa, na kupelekea hata upatikanaji wa maji na chakula kuwa wa shida sana. Mfalme hususa Derrick alitoka mpaka nje ya himaya yake hadi karibu na mpaka wa himaya yake ya Pona na himaya ya Ondani, na huko alikuwa anaonekana kusindikizwa na kikundi cha askari takriban 6 wakiwa na farasi wao. Walionekana wakizunguka zunguka katika baadhi ya nyumba za watu wake, walionekana wana hali mbaya kwa sababu ya ukame uliokuwa unatawala katika eneo hilo, na huko baadhi ya watu wakionekana kufa na wengine wakiathirika kwa njaa na kiu. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda.